Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kama kuvaa nguo ambayo imebana, masuala ya lifestyle na fashion kama tatizo hivi.
Maisha hatuhesabu kwa karne na miaka,
Ila tumeona Haji Manara umepiga fashion nguo moja ambayo imebana, jinsi imebana.
ni matendo ya wajibu, sekunde au ama dakika
Hebu onyeshe juu mpaka chini kwanza. Juu mpaka chini, unaona kitu kimebana kabisa hichi hapa.
yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka,
Utaratibu wa wapi huu?
Si utaratibu tu wa kuvaa kawaida, mbona kawaida tu.
ndiyo maisha na yanayohesabu.
Kwani imebana? Mbona hii, mbona huwa hii haijabana kihivyo? Si unaona?
Imebana. Unaona hapa hivi, unaona kijimbi tunakiona,
Ndugu zangu, wageni
Ha?
kijimbi japo sio cha mpira tunakiona hapa.
waalikwa wenzangu,
Imebana.
Sasa kwa hiyo kwa Tanzania kwani tunatakiwa tupangiane namna ya kuvaa?
bila kupepesa macho,
Mimi napenda kuvaa hivyo.
bila kupepesa maneno, naomba niutumie ubeti huu.
Siri ya tukio kama hili, waandishi wa habari kukutana na wasanii pamoja na mastaa, umelitafsiri vipi hususan mwaka ukiwa unaelekea unakwisha?
Jambo jema, si tunafanya kuzungumza mambo, kuelewana, na vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika sanaa ya burudani, kama ilivyokuwa kwenye michezo, kama ilivyokuwa kwenye siasa, kama kwenye ustawi wa uchumi wa nchi.
Hatuangalii mtu ameishi miaka mingapi katika dunia yoyote, hatuangalii mtu ameishi karne ngapi, tunaangalia nafasi ndogo aliyopewa,
Kwa hiyo media ina nafasi kubwa sana, na nadhani wanafanya jambo jema kukutana na nyinyi, kuzungumza, kubadilishana mawazo ni kitu kizuri, kusema kweli, kitu kizuri sana.
amefanya kitu gani kinachoweza kubakia kuwa historia katika dunia ambayo anaishi.
Katika moja ya speech yako pale ulipokuwa unaongea ulizungumzia namna gani kampuni mbalimbali kama hizi zikija zitasaidia kunyanyua wasanii na ukatoa kidongo kidogo kwamba mizinga kidogo itaisha.
Nayasema haya kwa sababu watu wabadilishe mindset zao.
Je, haya ndo maisha ya wasanii wengi kwa sasa hivi?
Nimefanya interview nyingi leo,
Hapana, ni utani, mimi mtu wa utani. Uzuri wake hao wote wananijua.
lakini watu wengi walioalikwa kwenye shughuli hii,
Yaani mimi ni mtu wa utani tu. Mizinga sio wasanii tu, wote wanapigana huko.
asilimia kubwa hawana uhakika kama hili jambo linaweza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Wote mjini tunapigana mizinga. Lakini kwa wasanii kwangu mimi sehemu kubwa ni watu ninaotaniana nao, ndio maana walicheka na kufurahi.
Wanasema haliwezekani,
Wananijua mimi ni mtu wa utani tu.
Na hapo hapo kwenye utani, Masau Bwire amejitokeza kuonyesha nia wazi kabisa endapo likiandaliwa pambano na wewe la ngumi, yupo tayari.
wanasema la kuiga, wanasema haliwezi kwenda. Mdomo siku zote unaumba.
Wewe vipi?
Masau Bwire, who is Masau Bwire?
Msemaji wa JKT wa Ruvu Shooting.
Tunachokiumba leo kinaweza kisiwe kwa madhara peke yake kwa waandaaji,
Simjui.
Msemaji wa Ruvu Shooting?
hata sisi ambao tuko kwenye tasnia.
Simjui.
Basi kuna msemaji wa Ruvu Shooting amesema yupo tayari kupigana na wewe endapo likianzishwa pambano
Hili jambo ni kubwa,
Napigana nini?
kama likitolewa.
hili jambo ndio ambalo tulikuwa tunalihitaji,
Che, mimi nikipigana na ua, mimi nishaua watu kibao kwenye ring. Mimi nishaua na kesi, yani polisi tu wakaziua kesi kama 70 za kuua watu kwenye ngumi.
hili jambo ndio ambalo tulikuwa tunataka litokee. Linatokea kwenye mataifa mengine, tunasikia maumivu.
Asijaribu. Ni nani kwanza huyo? Ni nani?
Msemaji wa Ruvu Shooting.
Linatokea kwenye mataifa mengine, tunasema
Anasemea mpira huu unaosemea mie?
Yeah, ndio hivyo.
lini litatokea kwetu?
Mbona simjui? Mimi najua msemaji mmoja tu, Haji Manara.
Angalia watu mliopata mialiko ya heshima,
Yes.
Kwa hiyo upo tayari kabisa na unaweza ukamtoka corona.
She bana, twende, mbona ana kilo ngapi?
mialiko maalum, tumekaa VIP, tunakula na kunywa tunachokitaka kwa ajili ya mustakabali wa fani
Anakula mara ngapi kwa siku? Anakula mara 3. Ambaye nitachinja mtu na kesi
Leo
tunayo.
70 za kuua. Kwa hiyo sitaki kesi nyingine 71.
sasa leo ni siku ya wasanii kukutanishwa na waandishi wa habari.
Leo hii ametokea mdau
Moja ya posti zako ulimposti msanii Wema Sepetu kuonyesha kwamba huyo amerudi.
ametushika mkono baada ya kwenda kujihakiki na kujitathmini, kama wenzetu wameweza, sisi tufanye nini kwenda
Hatukuelewa tafsiri ile ni nini hasa. Amerudi wapi?
Mtaelewa siku chache zijazo.
kuboresha kazi zetu, ili platform hii ambayo wenzetu wa Swahili Films wametuandalia tuione kama platform pekee itakayotuvusha.
Okay. Haji Manara, kwenye mitoko yako mingi unaonekana ukiwa uko peke yako, hauko na baby mama wako na mkeo. Kwa nini mitoko yako mingi mkeo unamwacha nyuma nyuma hivi?
Sasa mimi nataka niombe tubadilishe mitazamo.
Sina mke. Mtafutie. Sina mke.
Hebu tulichukue jambo hili kama katika mtazamo chanya, kama mkombozi, kama mtu anakwenda kutuvusha katika fani yetu.
Na hapo hapo kutokuwa na mke umetangaza kwamba mwakani ukifunga ndoa utamwalika msanii Mbosso. Je, ni kweli kwamba mwakani unafunga ndoa?
Naomba tupige makofi mengi sana.
Sio kumwalika. Mbosso anatumbuiza. Mbosso anamwalika nini?
Ni kutumbuiza.
Yaani yeye Mbosso ni mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wako unamwalikaje kwenye shughuli yako?
Wangu Nyerere, na kuomba uje hapa tafadhali.
Kwa hiyo ni katika wasanii ambao watatumbuiza, Mbosso atatumbuiza.
Tuna wasanii wakubwa, kina Black Farhan, kina Lina, kina ni matukio yanayotokea kwenye mataifa mengine duniani.
Na ndio siku ambayo kwa mara ya kwanza jukwaa moja itabidi waimbe, aidha wanataka au hawataki. Ndio watajua mimi ni kaka yao. Nasibu na Alikiba wataimba kwenye jukwaa moja wakati mimi nitakapooa.
Tuko katika ufukwe pembeni ya bahari,
Kama hiyo hawataki, mimi na wao uhusiano basi, sababu wote hao ni wadogo zangu.
tuko kwenye hoteli kubwa ya kifahari, umepewa heshima kubwa,
Mambo yao na makundi yao huko, mimi naoa, wao lazima waimbe kwenye show yangu mimi.
alafu unaongea kinyume cha maumbile, kinyume cha
Yaani wakikataa kuja, maana yake hata nikifa wasije. Hao ni ndugu zangu, hata nikifa leo wasije. Waje kuimba kwenye show ya harusi yangu wote wawili.
Mimi ni mkongwe, nilisimama hapa kama mjomba, sio kama kaka yake na mama.
Wapo na tafsiri kutoelewana kwao ni swala la biashara.
Kwa hiyo hata nikikosea nitakuwa nimepatia.
Upo radhi kuvunja biashara yao?
Hakuna swala la biashara yoyote. Mimi ninachotaka kama biashara, kama siasa, kwenye harusi yangu Nasib Abdul, Ali Kiba lazima waimbe kwenye jukwaa moja, sio pamoja, kwenye jukwaa moja.
Ndio mtu pekee anaweza kusema ukweli. Ndugu zetu, ndugu zangu, tumehangaika kwenye hii fani kwa miaka mingi. Kila mtu utakayemuona hapa atakwambia amecheza sinema 260 peke yake,
Na mmoja wapo akataa wote, basi hao hata nikifa wasije, kwa sababu watakuwa sio ndugu zangu.
lakini sinema 260 zimekuvusha,
Sababu ndugu, mimi najua wale ndugu zangu wa damu.
zimekutoa point A kwenda point B.
Ali ni mwanangu kabisa, nimekuwa naye toka mdogo, namuona kwenye mikono yangu.
Au utatoka hapa tuanze kuambia sogea huko tukayote na mimi nielekee unakokwenda.
Nasibu ndugu yangu, rafiki yangu, tumekuwa very close. Kwa hiyo watabidi wa perform Pamoja kwenye jukwaa moja, yani waperform, akitoka huyu anapiga huyu, ndio raha zangu.
Lakini kupitia platform hii ambayo ndugu zetu Swahili Flix wametuandalia,
Mimi napenda Bongo Flava.
Kwani harusi yenyewe ni lini hasa?
hebu tuione Marekani, tuione Europe
Harusi nikitangaza leo mnaweza mkaanza kuniroga.
Kwa hiyo bila shaka ni swala lile ambalo tutasema tutalifahamu hivi karibuni kuhusiana na Wema.
mpya, tuione kama platform yetu.
Je, itakuwa ni Wema leo?
Huu ni mwezi wa 12, unakula unavyotaka, unakunywa unavyotaka hapo ulipo.
Wema hapana, hapana, sio Wema. Nisubirini. Wema ana mtu wake bana. Hebu msinigombanishe.
Umejiuliza hayo maswali?
Okay, Dela Boss kuna muda ulikuwa karibu sana na Hamisa Mobeto, watu wakatengeneza maswali bwana Dela Boss Haji Manara anaweza kawa na kitu kitu fulani hivi na Hamisa Mobeto.
Mastaa wakubwa wako hapa mbele. Namuona dadangu Irene upo? Hebu simama kidogo nikuone.
Hamisa mimi rafiki yangu mpaka leo tuko karibu sana. Kwani yuko hapa hajaja?
Naona mastaa
Ha?
Ajaje.
wakubwa wako hapa.
Hajaja.
Hiki ndio kinachotakiwa kutokea duniani, kwamba tunaweza kukutanishwa na platform yetu tukaongea kwetu na tukaongea kwa mustakabali wa fani yetu.
Rafiki yangu sana Hamisa, wala sio kuna muda, yani siku zote tuko karibu, tunaongea karibu mara kwa mara. Yeye ana kazi za sanaa, mimi niko busy na mambo ya mpira na kazi zangu nyingine. Kwa hiyo sio kwamba kila wakati tunakuwa tuko pamoja, lakini ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, mpenzi wangu, ni mtu wangu wa karibu sana, very close, tuko karibu.
Mimi nimekuita kakaangu Steve Nyerere kukuambia usichoke. Waswahili wanasema siku ya panga mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaa na mshindo, siku ya kutota nchi kufero na mkundo, ni siku ya nyota za watezi wa matendo, ndio siku ya kuzivuta wakati na makandokando,
Watu wakaweka question mark kama nyinyi mnaweza mkawa mna mahusiano kutokana na ukaribu wenu kuzidi, mara mmeenda wote Zanzibar, mmecheza, mmeshikana hivi na vile. Wewe hapo mwenyewe upo unaweza ukanyosha maelezo bosi.
Siwezi kusema maelezo yote zaidi ya kwamba Hamisa ni rafiki yangu wa karibu, mtu wangu.
ndio siku ya Swahili Flix kutuvuta kwenda ng'ambo.
Swala kucheza, swala kwenda Zanzibar, swala kufanya hivi ni vitu vya kawaida, ni mtu wangu tu.
Jifunzeni kusema hata neno asante.
Kwa hiyo unataka mimi nisicheze, nikae tu, au yeye asifurahi, au tusende Zanzibar?
Sio kila jambo linatokea tu, halitokei.
Hapana.
Kila jambo linatokea kwa sababu.
Eh?
Umeonekana mtu ambaye unaongea sana, watu wanatafsiri vibaya, wakasema bwana Manara anaongea mpaka amepitiliza, anaonekana kama anaropoka.
Kizuri cha kawaida kibaya, kibaya cha kawaida kizuri.
Sasa hii ikoje?
Imeanza kwa ugumu, watu wakasema hao
Watu kuona kama unaropoka hivi.
Wewe nitafutie neno moja ambalo nimeongea kuropoka.
wamekuja wakwenda kula bata, baadaye wakasema
Moja tu.
Ndo wanavyokuona.
mbona kama kweli.
Sio watu, sema baadhi ya washabiki wa Yanga, usiseme watu.
Lakini leo tumekutanishwa hapa na ndugu zetu. Mimi niko hapa najivunia kwamba nimesimama kwenye platform sahihi inayonihusu mimi na fani yangu.
Na kwa sababu mimi na boxi na waboxi walikuwa hawajazoea kuboksiwa. Yaani unajua Yanga walijionao kama magiant hawaguswi. Yaani wao wanatania Simba, Simba wasiwatanie. Sasa mimi nimeanza toka nimeanza kuwa box, wamejua hapo hawana cha kunifanya.
Nimepewa mzinga pale wa Jack Daniel, japokuwa kwa pilipili, lakini najivunia
Kwanza wananiogopa. Kwanza wananielewa, wananiogopa. Yaani mimi nikitokea natetemeka.
kwa sababu nakunywa sehemu
Uwezo wa
Sio swala kwamba baadhi ya watu, sema baadhi ya wanachama, baadhi ya washabiki, tena sio wanachama, hakuna hata mwanachama mmoja, washabiki wa mtandaoni wapuuzi wapuuzi tu.
ya malipo nitakayolipwa baada ya kazi yangu. Sasa nimekuita hapa, naomba kidogo, nakuomba, nataka kujua ni kwa ajili ya filamu tu au na sisi washairi
Mimi naropoka, si ningekamatwa wa polisi.
Kwa hiyo unawaambiaje sana unasema unaropoka?
na mambo mengine tunahusika, lakini kikubwa niseme dhahiri shairi
Siwaambii chochote kwa sababu ni wajinga, wao ndio wanaropoka, polisi hawapo, serikali haipo.
kwamba mimi nimefurahi na nabadilisha
Yaani niropoke niachwe.
hao baadhi yao wanahoji uwezo wa mshambuliaji wenu matata kabisa ambaye mwaka jana alikuwa kinara ufungaji bora Kagere, kwa mwaka huu unaonekana kuto kuingia nyavuni mara kwa mara, na wanahoji
mitazamo ya watu wote wataondoka na mtazamo chanya kuhusiana na platform yetu. Asante sana.
Ana goli ngapi?
uwezo.
Mbona swali la kitoto sana? Kwani nani anaongoza kwa magoli?
Kwanza nichukue nafasi
Yeye ndo anaongoza kwa magoli. Sasa tutasemaje?
pili,
Yaani yeye mpaka sasa hivi ninavyozungumza yeye ndo anaongoza kwa magoli.
Kwa maana hiyo vile ambavyo unaviongea vyote huo una uhakika navyo?
Swahili imetoka mbali,
Hakuna hata kimoja ambacho sina uhakika nacho.
lakini Swahili nia ya kuwa Uswahili kweli na kuwafikisha mbali Waswahili.
Yaani hakuna hata kimoja kaka. Nimekaa kwenye industry ya habari sasa hivi ni miaka 19.
Tulipoanza tulianza kwa kuchechemea,
Mwakani natimiza anniversary ya miaka 20.
yetu, rafiki yetu, pamoja na
Na maadili ya habari, nimefanya kazi kwenye vyombo vya habari, nimesomea hiyo taaluma na uzoefu mkubwa.
haikusita kuwa pamoja na sisi kwenye shida na raha. Kuna sehemu tuligombana, kuna sehemu tulikwazana, kujenga lazima Swahili
Mi pengine labda naweza nikawa naongoza kwa kufanya interviews nyingi zaidi katika watu walikuwa kwenye tasnia ya michezo.
na inawezekana, na leo tunadhihirisha hili.
Sasa unawezaje kuniambia mimi naropoka? Mimi sema na waboksi, na waboksi kweli kweli.
Tulikuwa tunang'ang'aniwa na kumwomba mwekezaji,
Na shida walikuwa washajiona wao ndo, unajua walivyojiita timu ya wananchi, wengine wakadhani wana haki ya kwamba wao wanaweza kumtania mwingine, wao wasitaniwe, wao wakafanya wanalotaka.
online
Mimi nimebadilisha hiyo attitude. Sasa hivi Simba wanaongoza kwa box Yanga. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo wanaona nani muasisi?
hii sio ya Shamsa Ford,
Mimi. Get my point?
Yeah, I got you. I got you.
chochote au ya Pacho,
Kwa hiyo sio kwamba ila wananiogopa.
wote wenye vipaji na thamani yao itaonekana.
Wengine wanatamani nife.
Tumalize kwa hili na la msingi sana. Uongee japo kwa dakika moja. Kocha wa Simba Patrick Aussems sasa hivi hayupo. Kwa upande wa mashabiki wanaona kama Simba imemuonea kumtoa Patrick Aussems kwa kipindi hichi.
Washereheshaji wa saa nao
Comment yoyote kuhusiana na hilo, Haji Manara, Dela Boss.
Kwa hiyo sasa, yani kwa mfano Mohamed Dewji analipa hela amuone au haipendi Simba, anamuonea.
leo tupo pamoja na wanamuziki wa
Yaani hela yake afu yeye anamuonea huyo mtu.
tupo na wacheza mpira, tupo na
Yaani hilo tu.
Na wapo ambao wanasema kuwa Mohamed Dewji alikuwa anamtetea
waigizaji, tupo na watu mbalimbali. Swahili Flix itafika
Kwa hiyo ikawaje?
kwa maana
Yeye ni mwenyekiti wa bodi.
bodi, maamuzi ya bodi.
Yeye mwenyekiti wa bodi. Maamuzi, kuna kitu kinaitwa collective responsibility.
tumekuwa tunapata watu wengi
Mwenyekiti wa bodi unawezaje kusema amtetee mtu ambaye sasa hivi hayupo?
kama nyinyi wenyewe hamtaiunga mkono, hakuna mtu anaweza kuiunga mkono Swahili.
Guys, tuungeni mkono, tuendeni kwenye mpira, tukacheze, tuna mechi na Yanga, tutacheza mechi ya FA, tutakwenda kuchukua ubingwa wetu.
Inawezekana.
Mimi nitaondoka, Aussems kaondoka, ataondoka mwingine, ataondoka mwingine, ataondoka mwingine na mwingine na mwingine. Simba still there, okay? Simba itaendelea kuwepo. Kama unapenda Simba kwa sababu ya Aussems, mfuate Aussems.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.